Moving forward, President William Ruto led the Kenya Kwanza team for an interdenominational Sunday service at Kericho Green Stadium in Kericho County, saying he ordered the disbandment of DCI Special Unit Service after failing to protect Kenyans. Immaculate Wamalwa with that story.
The president has accused the previous regime for misusing the criminal justice system and attributed cases of extrajudicial killings in the country to the unit.
Mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika wakawa ni watu wa kuwaua Wakenya badala ya kuwalinda.
He claims he ordered disbursement of the unit as it failed to protect Kenyans from killings.
Tumevunja ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. That is the history we want to forget. Let our competitors not remind us of the many things they did against this country.
He has promised to transform the country's security system, stating that the opposition cannot hinder them from transforming the country.
Mambo ya usalama ilikuwa imezoroteka, watu wanapatikana kule kwa sijui River Yala, sijui watu wanapatikana huko wameuliwa kiholela. Kwa hivyo hawa jamaa tunawaambia hawawezi kutuzuia kubadilisha Kenya. Tunataka kubadilisha Kenya, tuondoe Kenya ya zamani ambayo ilikuwa imejengwa kwa msingi ya vitisho.
With the appointment of Amin Mohamed Ibrahim as the next DCI boss after George Kinoti, the president's directive to disband the unit aims at restructuring the National Police Service. With the ailing economy, the government has promised to provide a long-term solution.
Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele.
He has promised residents of Kericho 10,000 house units and 100 acres of land to expand Kericho County.
Tupatie ardhi, niko na watu investors ambao watakuja kusaidia kujenga hizo nyumba na tutapatia pesa, tutawapatia pesa nyinyi muweze kununua hizo manyumba.
Reporting for Tandao TV, my name is Immaculate Wamalwa.